Kuja hapa kwa niaba ya msajili wa hati wa mkoa wa Lindi kuja kugawa hati ambazo tayari wananchi walilipia na halmashauri ya wilaya ya Liwale kwa maana kitengo cha ardhi wakaandaa hati wakazileta mkoani zikawa zimekamilika. Kwa mara ya mwisho tulikuja hapa mwezi wa 10 mwaka jana 2021 tukaja kugawa hati zilikuwa takribani 70 kwa wananchi wote waliokuwa wamelipia hizo hati 70, tulikuja tukawagawia hapa tukishirikiana nanyi hizo hati tukawa tumezigawa kwa ufasaha kabisa. Lakini kupitia zoezi hilo hilo wananchi wengi sana walihamasika kulipia hati ili waweze kupata hati zao za viwanja vyao, na wakawa wamelipia wananchi zaidi ya 200. Hati hizo ziliandaliwa hapa kwenye ofisi ya ardhi ya wilaya na zikaletwa Lindi, ambazo baadhi ya hizo hati 200, maana yake kwa hati 150 zikawa zimekamilika kusajiliwa na msajili wa hati wa mkoa wa Lindi, na ndizo ambazo tumezileta hapa leo kuja kuzigawa. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti kubwa sana kati ya hati tulizoleta mwezi wa 10 2021 na hati tulizoleta mwezi huu wa pili 2022. Kwa hivyo tumefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na vyombo vya habari, wamehamasisha kwa kiasi kikubwa sana wananchi kulipia hati miliki na kuweza kupata hati miliki. Kama tulivyokwisha kueleza awali kwamba hati miliki ina faida nyingi sana. Tumeeleza mara nyingi. Cha kwanza ni hiyo, ukipata shida mahakamani unaweza kumchukulia dhamana mtu au wewe mwenyewe ukipata tatizo. Ya pili ni kuweza kuwa na uhakika wa miliki yako. Hata kama kumetokea mgogoro, ni rahisi sana kutatua mgogoro ukiwa na hati miliki, kwa sababu eneo linakuwa limepimwa, pamoja na mambo mengine ya kuchukulia mikopo na kadhalika. Mwamko wa wananchi wa Liwale kwa kweli ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Tunatembelea wilaya zote za mkoa wa Lindi katika zoezi kama hili, lakini kwa wilaya ya Liwale wananchi wamehamasika zaidi kuliko maeneo mengine, na hii ni kwa sababu tunashirikiana na watu mbalimbali ikiwepo nyinyi wenzetu wa habari, mnahamasisha wananchi, mnawapa taarifa katika zoezi zima la ulipiaji masuala ya hati, kupima maeneo yao pamoja na kuzingatia faida za kuwa na hati miliki. Ndio maana wilaya ya Liwale, kwa maana wananchi wa wilaya ya Liwale wanahamasika sana kwa kiasi kikubwa kulipia gharama za hati, na ndio maana kila baada ya muda mfupi tunakuja Liwale kugawa hati na kuongeza hamasa zaidi kwa wale ambao bado hawajalipia hati zao. Natoa rai kwa wananchi wa Liwale kujitahidi sana katika kukamilisha zoezi la kulipia hati, kwa sababu viwanja vilivyopimwa ni vingi. Viwanja vimepangwa Liwale na vimepimwa ni vingi sana. Kwa hivyo wale ambao bado kutokana na sababu mbalimbali, tunawahamasisha sana wakamilishe utaratibu wa kulipia hati ili waweze kupata hati zao, kuepukana na migogoro midogo midogo ya ardhi ambayo ingeweza kutatuliwa kwa haraka ukiwa na hati miliki. Kwa hivyo wananchi wa Liwale wasione tabu sana kulipia hati. Tusiishi kama zamani tulikuwa tunaishi tu kienyeji. Hati ina faida kubwa sana. Kwa hivyo na sisi tunatimiza majukumu yetu, tukikamilisha hati tunaileta Liwale kwa ajili ya kuwapunguzia gharama wananchi. Kwa hiyo wajitahidi sana wananchi wa Liwale kulipia viwanja vyao ili waweze kupata hati miliki, kuepukana na gharama ambazo sio za msingi.
Leo tumekuja tuna zoezi la ugawaji wa hati miliki ambalo zoezi hili limeanza siku ya jana ambayo siku ya Jumatatu, na litaendelea mpaka kesho siku ya Jumatano, ambapo ndugu zetu wa ardhi kutoka mkoa wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa hati kwa wananchi wote wa Liwale ambao wameomba hati na wamekizi vigezo na masharti ya hati. Kwa hiyo ni waombeni sana wananchi wote wa Liwale. Nadhani matangazo yalisikika kwenye redio na mbao za matangazo kwa muda wa siku takriban wiki nzima ili kuwafahamisha kuja kuchukua hizo hati. Kwa hiyo wale watu wapo hapa na kuanzia jana hati zimeanza kutoka na zinaendelea leo pamoja na siku ya kesho ya Jumatano ambayo itakuwa ni siku ya mwisho ya zoezi la ugawaji wa hizo hati. Na wananchi ambao tumekizi vigezo tuje tuzichukue hizo hati. Na hizo hati zinapatikana hapa ofisi ya halmashauri hapa katika idara ya ardhi, zile zinapatikana hapa kwa muda wote wa kazi. Wananchi wote niwahamasishe muje mchukue hizo hati, na kama mnavyofahamu hati zina umuhimu sana. Ukiwa na hati inaweza kusaidia kwenye suala la mikopo Katika taasisi za kibenki, lakini vile vile inaweza kukusaidia kwenda kumwekea mtu dhamana mahakamani panapata matatizo, lakini vile vile tunakuwa na uhalali mkubwa wa umiliki wa ardhi yako. Kwa hiyo nadhani hii ni fursa kubwa ambayo imetujia sisi wanaliwale. Kwa hiyo wananchi wote naombeni muje mchukue hizi hati zenu, lakini vile vile kwa wale ambao bado hawana hati, naomba sasa muweze kuja ofisi ya ardhi muweze kupata utaratibu wa namna ya kumpata hizo hati na muweze kufanya zile taratibu zote, na hatimaye na nyinyi kwa kipindi kijacho muweze kupata hati kama watu ambao sasa hivi wanapata hizo hati. Kwa hiyo nitoe rai sana, zoezi lipo linaendelea mpaka kesho siku ya Jumatano.
Jina naitwa Nurdin Omari Kilola. Nashukuru nimepata hati yangu ya kiwanja na nafurahia kuwa nitakuwa na makazi. Hivyo nashukuru sana viongozi, maafisa ardhi kwa kututendea haki sisi wananchi. Tunawapa moyo waendelee kufanya kazi vizuri, na sisi tutakuwa nao bega kwa bega katika kushirikiana na watendaji wao wa kazi. Asante. Kwa wale ambao hawajalipia hati kwa ajili ya kupata kiwanja, kwa ajili ya kumiliki kiwanja, naomba wajitahidi wafuatilie hati, hati zinapatikana, hazina mzunguko wa aina yoyote. Cha msingi kufuatilia, hivyo tu.
Nina furaha sana siku ya leo kwa ajili ya kupata hati yangu miliki kwa ajili ya kiwanja changu, na niwatoe tu hofu kwa wakazi na Watanzania, kwa wale ambao wanakuwa wakihofia labda usumbufu na vitu kama hivyo katika upatikanaji wa hati. Maana kwanza ni kitu cha muhimu sana wanacho kuonesha kuwa ni mmiliki halali wa eneo fulani, na upatikanaji wake kiukweli hauna usumbufu wowote na ni muda mfupi tu. Kwa maana kwa mimi mwenyewe na maana kwamba nilijaza fomu mwezi wa 11 mwaka jana na kufikia mwezi huu, na maana kwamba nimeitwa kwa ajili ya kuja kuchukua hati yangu. Hivyo nina furaha na washauri wa Tanzania wengine, wakazi wa Liwale, waje wafuatilie kuhusu hati zao waweze kupata hati za kuonesha wamiliki halali wa maeneo yao.
Nimejisikia vizuri kwa sababu hili zoezi nilikuwa nalifanyia mchakato kwa muda mrefu sana, sababu utaratibu nilianza kufanya tangia mwaka jana mwanzoni kabisa, ila mpaka kufikia leo hii tarehe 15 mwezi wa pili mwaka na 2022 ndio nimefikia tamati ya kupata hati. Nashukuru kwamba nimeipata hati, kwa sababu ukiwa na hati ndio uhakika wa eneo lako la ardhi. Usipokuwa na hati, na maana wewe lile eneo hauna hati miliki nalo. Kwa hiyo chochote muda wote inaweza ikatokea na wewe hakuna popote pa utaenda kuanzia.